Wycliffe Ambetsa Oparanya and Joe. Joe akisema president 2027, Oparanya akiwa deputy yake, asubuhi na mapema, Ruto nyumbani, Ruto nyumbani. Na William Samoei Ruto ni mjanja. Saa hii asatumia Rigathi Gachagua akamtupa. So hata akichukua Wanga, Gladys Wanga, Ruto bado atakutupa. So sisi kama Wakenya, sisi kama watu wa Azimio, baba kuenda naenda, lakini baba akienda, Joe ako sawa kusema president 2027. President inataka mtu ako na akili. President inataka mwenye ako na akili na mwenye anaona mbele. Tuongee tu kweli. Sasa hii uchukue, nasikia watu wengi wanasema Oparanya akuwe president. Kitu ya kwanza, Oparanya ana propaganda. Ukweli yenye iko. Oparanya hawezi kuja mbele ya watu aongee kama venye naongea mimi almost one hour, hawezi. Bila Raila Amolo Odinga. Na Raila akienda, mtu ya kwanza yenye ataenda naye ni Wycliffe Ambetsa Oparanya. Hawezi mwacha. Mada ingine, sasa hii Wakenya wako njaa, watu wanaumia, na kazi yenye serikali inafanya kubwa ni kubomoa kanisa. So tunasema free. Serikali ya Kenya tuliambiwa vizuri ni serikali ya mama mboga, serikali ya mtu wa pikipiki. Sasa hii watoto wengi waende shuleni, vitu zimepanda, na haijapandia watu wa Azimio, haijapandia watu wa UDA, imepandia kila mtu. Ulipigia Ruto kura, unaumia. Ulipigia Raila Amolo Odinga kura, unaumia. Au kupiga kura, unaumia. Sisi wote tunaumia, Wakenya wote wanaumia. So wacha ukweli ibaki ni ukweli. Rigathi Gachagua amesema pia yeye anasema president 2027. Na ningependa kuambia Rigathi Gachagua
Ashindwe.
Anasimama.
Asimame wapi?
Hata chief ama MCA huwezi pata. Hii Kenya sio ya kabila mbili. Tuongeni tu kweli. Kitambo tupate uhuru Kenya ni Kikuyu na Mkale. Moi akakuwa president 24 years. Kibaki akachukua 10 years. Hizo ni miaka 24. Uhuru akachukua 10 years. Hizo ni miaka 44.
10 plus 24 ni 20.
Hiyo ni 44. Nuru, wewe ni mtu wa class 3 term 1, wewe ni class 4. So hata William Samoei Ruto sio kwa ubaya, hata wewe wachie kabila mwingine aongoze hii Kenya. Na mimi naambia watu wa Mount Kenya, watu wa Mount Kenya, msipoona mbele, msipoona mbele kwa hii serikali ya William Samoei na Ruto anajua tu vizuri. Saa hii Rigathi Gachagua wamemtupa mbali. Wale walikuwa wanasema si uchawi, ni maombi. Na hiyo maombi tulisema sisi tulipigia Raila Amolo Odinga tukule uchawi yetu. Kama ulipigia Ruto, kula Mungu. Saa hii Ruto mwenyewe anabomoa kanisa. Na hao wao tu ndio walikuwa wanatusi Raila Amolo Odinga. Huyo mama mmoja mwenye saika analia kila mahali ati oh, Raila Amolo Odinga. Bwana William Samoei Ruto, umebomoa moja, bomoa yote.
Abomoe ya Ole Sapit.
Ruto, bomoa yote.
Ya Ole Sapit.
Na tujaona ya Ole Sapit bado hujabomoa. Bomoa mpaka Ole Sapit yote. Enda lipiza William Samoei Ruto.
Hata ya Ng'ang'a.
So William Samoei Ruto, deal na hustler. Walisema vizuri, serikali ni hustler, serikali ya mama mboga, serikali mwenye ako chini. Wewe mwenye uko chini yako anachukua, anapenywa ako nayo. Watoto wengi waende shuleni, sio kupeleka kwa wazazi wao, ni gharama iko juu. Utaskula, utapeleka mtoto shule au utalipa nyumba, na mtu anakuambia anakujengea nyumba. Wewe mwenyewe unapiga mdomo ati najengewa nyumba. Unaishi kwa nyumba ya 3000. William Samoei anajenga nyumba ya 40,000. Umeshindwa kulipa nyumba ya 3000. Je, unataka 40,000 Tukiongea tunaweka kwa sababu wacha Ruto, wa Kenya wanaumia na tumeona.